Hi guys, it's your girl again Mwanyangi. Kama we ni mgeni hapa, kindly subscribe, like na ushare please. So, ni story time ya. Niliwaambia vile kulienda, vile mama yetu aliteseka na sisi. So, nilikuwa nimeacha nikiwaambia baba yetu vile alirudi home. Before babangu arudi home, mamangu alitry kufanya biashara. Mamangu aliteseka to an extent aliamua kutengeneza pombe auze. Ndio at least aweze kupata pesa. Sijui mahali alipata hiyo advice. But yeah, alitry kutengeneza pombe. I thank God kwanza. Harakati ya hiyo kutengeneza pombe ilikuwa first time yake. Kuna vile walikuwa wanaeka pombe inakaa ndio wanaipika hiyo pombe. So akiendelea kufanya ni kama kulikuwa na setup. Kuna mtu mwenye aliona ameanza, akaenda akamseti kwa polisi. So ametengeneza hiyo pombe hiyo siku ya kwanza, pombe imekuwa mamangu ameanza kuuza. Hiyo hiyo same day polisi wakafika. Sema mamangu kushikwa, walizunguka na mamangu the whole day. Mamangu aliona experience yenye hajaiona kwa life yake. But you know what? Mi huwa nafurahi. Nasema mwenye alifanya hivyo alifikiria ati anaenda kummaliza. But no, alimsaidia. Mungu alipitia kwa huyo mtu asaidie mama yangu. Imagine kupika pombe kuuzia watu. Juu uko desperate, juu umekosa kitu ya kupea watoto wako, maisha imekufikisha hapo. Lakini hebu fikiria ni watoto wangapi wa wenyewe wangeenda kuharibika kupitia hiyo pombe yenye mamangu angewauzia. Mwenye alifanya hivyo alisaidia mama yangu kabisa. So walikuja wakashika mamangu, wakatembea na mamangu siku mzima. Juu ile pesa yenye walitaka mamangu atoe ndiye aachiliwe hakukuwa nayo. Wakamwaga zile mapombe zenye alikuwa ashatengeneza zote. So vile walikuwa wanaenda tu, wanaenda wakishika wakishika watu, walitembea naye siku mzima. Alafu kumwachilia walimwacha mama yangu mbali. Mbali mahali hajui atarudi aje home. Hiyo ni jioni. Mama yetu alitembea, huyo mama akifika home alikuwa amechoka mpaka amefura miguu. God. Life, life, life. Anyway, so huyo naye alisaidia mamangu sana. From that day, mamangu hakuwahi rudi kuuza pombe tena. Zile mapombe vile walimwaga wakampasulia zile mamitungi zenye alikuwa ashaeka ile pombe. Aki, I really thank God for that. Sijui angeendelea kuuza hiyo pombe ni nini ingekuwa next. Hiyo ikapita hivyo. Mamangu tena akarudi akahustle, akapata pesa ya kuanzisha tu biashara tu, anaenda kwa market, ananunua kama ni nyanya, tu vitu tu, hata hizi omena anakuja na anauzia watu. So alikuwa na akinunua anatoka kwa hii market anaenda kwa market ingine. Kuna zile masiku hii market imefunguliwa leo, hiyo ingine imefunguliwa leo. So akawa anaenda anauza tu vitu, at least anapata something. Unaona, at least maisha si hivyo ngumu kama time yenye anaenda kuuzia, kulimia watu. So ameuzauza tu akienda hizo masoko. Sema family ni akina nani? Maanko zangu, mahali muko, sijai sahau chenye mlifanyia mamangu, but niliwasamehe.
Mamangu akienda soko wanamfuata, imagine, mpaka market mahali anaenda kuuza. Wanamuaccuse ati akienda huko kwa soko anaenda kutafuta wanaume. Mama tu mwenye akona familia yake, mwenye akona watoto wake wenye anatafutia. Mamangu mwenye alikuwa amekufiwa na watoto, amechomekewa manyumba, yani mama like hana hope. Still kuna watu hapo kando wanamuaccuse ati akienda kuuza kwa hiyo market anaenda kutafuta wanaume. Yani but at least wafurahi amepata something yenye anafanya, asikuwa analimia watu kwa mashamba, asikuwa anaenda kuchunia watu machai huko kwa mashamba. Badala wangemsaidia at least wamsupport. Since brother hayuko nyumbani, hajui vile huyu mama analea watoto, hajui huyo mama anapitia nini, but hawakumsupport. Walitaka kumwona ameteseka, ameisha. To an extent mtu akufuate kwa soko mahali unafanya biashara yako, akuje pale kukuchunga, na si bwana yako, ni brother ya bwana yako. Huyo mtu anataka nini? Hmm? Brother yake hakumpea permission ya kukuchunga. Na kama huyu mtu angetaka, ndio angekuwa anataka, ana wish best for you, angekuwa anamsaidia. Tulikuwa pale tunafaa kuenda shule, hatuna school fees, tuko pale tuna need food, hakuna food. Kama mama yetu hajaenda hizo vibarua tulete, hakuna mtu mwingine anaweza msaidia. But wakati amepata at least anaweza enda soko, ajitafutie, watu wako na audacity ya kumfuata huko kwa soko tena kuangalia anafanya nini. Niambie, imagine mtu uko pale unauza, unaona mtu amesimama tu pale anataka kuangalia, unaona na nani, ni kama unaongea na nani, ni kama hata anakuhesabia ile pesa yenye unauza, unapata ngapi. Walinyima mamangu amani. Hmm? Walimnyima huyu mama amani mpaka akaachana na hiyo biashara ya kwenda soko. Kuna mmoja mwenye alikuwa anamfuata zaidi, like haku give up, kila market anaenda ako hapo, kila market anaenda anamfuata kabisa. Like why? Mbona watu wako na roho mbaya hivyo? Walitakia nini mama yangu? But you know what? I thank God. My mom wako ako sawa. At least hata kama life yake haijachange ikuwe vile naweza wish akae, ako better. Na and I believe kama niko bado alive, one day, one time nitachange life ya mama yangu completely. Mama yangu hatarudi kukuwa ule mama mwenye alidharauliwa. Anyway, kutoka hapo vile mamangu alifuatwa kwa hapo kwa masoko akienda, ilifika time mama akaacha kwenda soko. Like hata akienda soko pale hajawahi kuwa na amani. Akiona watu wanamfuata nyuma, watu wanamuaccuse kwa vitu zenye ako innocent. Ilibidi akawacha biashara ya soko, akarudi my mom akaendelea kufanya biashara yake, vibarua zake zenye alikuwa anaenda analimia watu, yenye ilikuwa inawamake wakuwe happy. Hapo hata akienda wapi, hata akienda kibarua wapi, hakuna mwenye anashughulika na yeye. Hakuna mwenye anamfuata pale kwa shamba mahali analimia mtu asimame angalie pale anaongea na nani. Hiyo ilikuwa furaha yao. But kwa hayo yote tunashukuru Mungu, tuko hapa, mamangu alitulea, bado tuko hapa, hata kama hatukusoma, but at least tuko mahali. Tuko kwa maombi ile ya mama yetu alikuwa anatuombea. Yeah. So, nilikuwa nimefika nikiwaambia baba yetu alirudi nyumbani after nyumba yetu ya tatu kuchomeka.
Vile alifika pale nyumbani, akapata nyumba imechomeka, akakuwa na depression, stress. But nilikuja kufikiria nikaona baba yetu alishikwa na depression juu watoto wake vijana wote wamekufa. Okay, walikuwa wamekufa watatu already, kulikuwa na mmoja, lakini alishikwa na hiyo depression. Kukaakaa kidogo, huyu mwingine akakuja akakufa tena. So imagine kwa culture yetu, kama boma ina mtoto wa kijana, hizo wakati mwanaume angekuwa na say mbele ya wazee. Wazee wakiongea, huyo mwanaume anasijua na mtoto wa kijana. Imagine babangu aligo through nini. Babangu alikunywa pombe, akakunywa pombe like mpaka pombe ingemmaliza. But I thank God, babangu alifika time akaacha pombe. So vile walifungua biashara na huyo ndugu yake, babangu aliendelea tu kuuza, akikunywa, anaenda anafanya biashara, pesa yote yenye mzee ameuza ananyang'anya akiwa mlevi. Akuje home alale, akiamka asubuhi hana pesa. Tena anaanza kuaccuse mamangu, wewe nilikuja na pesa, sasa wewe ndio unajua hiyo pesa iko wapi. Yaani mamangu alikapitia. But she is a very strong woman. Babangu akaendelea hivyo, tukiishi tu kale kanyumba kenye mamangu alijenga. Nakwambia kanyumba kenye kanatoshea bed. Hii maneno ingine ya viti hakuna, juu hata hatukuwa nazo, okay? Hata hatukuwa nazo, tulikuwa na stool kaa tatu. Sisi wengine watoto tulikuwa tunakaa chini. And we are very comfortable. Despite hiyo vitu zote ziliendelea, God alitusaidia tu. My friend, ilifika time sasa babangu akafikiria, akaamua kujenga nyumba. Alinunua mabati, akajenga nyumba ingine hata kama haikukuwa kubwa, lakini at least alisikia aibu, hata wageni hawawezi watembelea, watakaa wapi? Eh? Haezi kuja hata na friend yake home. So I think ye mwenyewe alikaa chini akafikiria, akaamua acha ajenge nyumba ingine. Akabuy mabati akajenga, hata kama haikukuwa nyumba kubwa, lakini at least nyumba sasa mahali mnaweza kuwa kuna sitting, kuna bedroom yao. Ya alijenga nyumba yenye iko na bedroom mbili na sitting hivyo. So after kujenga hiyo nyumba, by the way, hiyo nyumba mpaka saa hii iko, nilikuja nikawajengea mimi nyumba ingine, si kubwa sana, lakini at least niliwafanyia something. Na bado naomba God, one day Mungu akinibariki, nitarudi kutengeneza kwetu. But until then, wako comfortable. So after babangu amejenga nyumba, tukaendelea tu, at least akaanza kupunguza pombe. Lakini sasa sisi wale wengine wenye tulikuwa shule, sasa kama mimi tuseme, wadogo wangu wenye wamenifuata wamesoma. My sister mwenye amenifuata ni teacher, na wengine wako kwenda nyuma yake wamesoma. But mimi sikusoma. And I'm proud kusema sikusoma na haikukuwa kupenda kwangu. Nilitamani sana kusoma, but sikuwahi pata mtu wa kunilipia school fee. Masaa ya kukaa shule ilikuwa kidogo kushinda yenye nilikuwa kwa njia nikifukuzwa. Brother yangu mwenye nilikuwa nafuata alikufa. Hakukuwa amesoma amemaliza. Sister yangu mkubwa mwenye nilifuata alisoma kidogo, pia yeye hiyo maisha something ika happen, akaenda akaolewa, ako kwa ndoa yake mpaka sasa ameolewa sahi for 25 years. I thank God for that. Sasa mimi hapa ndio nimebaki home, ndio sasa niko kama first born. Kuangalia watoto wetu wakati mama yetu ameenda soko.
Mimi ndio nawashughulikia watoto wetu wadogo vile tulikuwa wengi, mimi ndio mkubwa. Sina time ya kusoma. Sikuwahi jua umuhimu wa masomo ni nini. So mi nilikuwa tu nasindikisha wengine shule, naenda, nafukuzwa, narudi home. Nakaa siku zingine nakaa hata one week sijaenda home, nakuja naenda. Naendea babangu, najaribu kumwambia babangu hapo kwa school fee nayo hakuwahi shughulika. Hiyo haikukuwa shida yake kabisa. Until nikakuja nikajiingisha kwa marafiki. Wale tu pia wenye wamechoka na shule sasa. God.